Bodi ya Chai imetangaza kuwa mnada wa kwanza wa chai utafanyika Juni 26 nchini, ambapo mnada huo utasaidia wakulima kunufaika na kupunguza gharama za usafirishaji.
Chai yote inayolimwa na wakulima wa Tanzania inasindikwa na kuuzwa kwa walaji ndani ya nchi kupitia mauzo ya moja kwa moja direct sales au kupitia mnada wa Mombasa nchini Kenya. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa kimkakati pamoja na wazalishaji imeona fursa ya uanzishwaji wa mnada wa chai hapa nchini. Maandalizi ya mnada huu yamekuwa shirikishi tangu kuanza kwake hadi kufikia hatua hii iliyofikiwa. Kwa muktadha huu, ninapenda kutangaza kuwa mnada wa chai Tanzania utaanza rasmi tarehe 26 Juni 2023. Hii ni hatua muhimu sana katika kuboresha tasnia yetu ya zao la chai na kuweka mazingira bora na rahisi ya ufanyaji biashara kwa wadau wetu. Mnada huu utafanyika kwa kuzingatia viwango vya ubora na usawa na utasimamiwa kwa umakini mkubwa na serikali kupitia soko la kimtandao la bidhaa Tanzania TMX na Bodi ya Chai Tanzania. Leo tumetia saini kama mlivyoshuhudia hapa mwongozo wa mnada wa chai ambao utawasilishwa rasmi kwa wadau wote wa tasnia ya chai kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu washiriki, baadhi ya manufaa makubwa ya mnada wetu ambao unakwenda kuanzishwa hapa nchini mnamo Juni tarehe 26 ni kama ifuatavyo: kupata unafuu wa kuhifadhi chai kupitia ghala la serikali ambalo halitakuwa na gharama. Kwa hiyo wadau wote watahifadhi chai yao bure. Lakini pia kupunguza gharama za usafirishaji chai ambapo hapo awali walikuwa wanasafirisha chai kupeleka nchini Kenya, na hivyo wakulima wetu wataweza kupata bei nzuri zaidi. Lakini pia uwazi na uadilifu, hii itasaidia kujenga imani na kuongeza uaminifu kati ya wadau wote wa tasnia ya chai. Kuongeza kwa mapato, mfumo huu utawezesha kupata bei bora kwa chai na hivyo kuwapa wazalishaji motisha zaidi ya kuboresha uzalishaji na ubora wa chai yao. Hii italeta athari chanya katika uchumi wetu kwa ujumla. Manufaa mengine ni ushindani na ubunifu. Hii itachochea uvumbuzi na kuchochea maendeleo ya tasnia ya chai nchini kwetu. Lakini pia mnada wa chai utaweza kutengeneza ajira kwa Watanzania hasa wanawake na vijana. Na pia mnada wa chai utatupa fursa ya kutumia miundombinu ambayo nchi yetu imejaliwa kuwa nayo, hususan bandari zetu ya Dar es Salaam na ya Tanga.
Moja ya manufaa ya mnada ambayo litawasaidia wakulima ni swala zima la bei, kwa sababu kuna swala la uwazi limeelezwa hapa. Sasa kwa sababu mnada utakuwa hapa kwetu, moja, tunategemea kutakuwa na uwazi mkubwa sana, na wakulima wadogo ambao wanauza chai yao huku, majani mabichi huku, wanategemea kutakuwa na uwazi kwenye swala zima la mnada na wataweza kupata bei ambayo ni halisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bei itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu gharama za kusafirisha chai kutoka Tanzania, Mufindi huko anakolima chai kwa mfano, kuipeleka mpaka Mombasa Kenya, kontena moja la futi 40 ni shilingi 8,660,000 kutoka Mufindi mpaka huko Mombasa. Lakini ukitoka Mufindi kuja hapa Dar es Salaam ni 4,500,000. Kwa hiyo hiyo savings yote hiyo itarudi kwa wakulima. Kwa hiyo tunategemea bei ya wakulima itaongezeka. Hii nataka niongezee na hii aliyokuwa anazungumza nchi jirani ya Kenya. Ni kweli sasa hivi miaka ya nyuma yote tumekuwa na mnada wa chai pale Mombasa, na chai zetu zilikuwa zimeuzwa kwa namna mbili. Moja inaitwa uuzaji nje ya nchi na uuzaji ndani ya nchi. Uuzaji nje ya nchi ulikuwa unapitia either soko la Mombasa kwenye huu mnada au direct sales, lakini ndani ya nchi walikuwa wanauziwa hao blenders. Sasa kuuza kupitia Mombasa, gharama ambazo nimezisema hapa pamoja na zingine tozo za barabarani kwenye kila kaunti unakopitisha chai kuna tozo, hizo zote zitapungua. Niwaombe kabisa wakulima wote nchi hii wapeleke nguvu kwenye zao la chai, walime kwa bidii, mambo mazuri yanakuja.